Mkoa wa Kilimanjaro watu 55, ninyi Mwanga mnashindana na watu wa Rombo, haijatokea mahali pengine. Sasa ni kutafakari, kwa nini wingi huu? Kwa nini tsunami hii ya watu wengi kiasi hiki wamejitokeza? Na tunachotafuta ni mtu mmoja. Kwa hiyo 55 wako hapa, lakini katika mchujo kama ulivyoelezwa na katibu wa mkoa, hatimaye itarudishwa moja. Sababu yake ni nini? Lazima waheshimiwa, ninyi mtakaopiga kura mtafakari hili. Huu wingi sababu yake ni nini? Nirudie kufuata maneno aliyosema wewe na aliyosema katibu. Mtafute watu ambao wataendana na kasi ya Magufuli. Mtakuwa mnajidanganya kama mtatafuta watu baada ya muda wanatemwa. Mtakuwa mnafanya makosa kama vile mlivyoshuhudia watumishi viongozi wakubwa kama waziri, wakuu wa mikoa wakitumbuliwa. Au ni majambo mageni haya? Ni katika ile kasi na uharaka wa kutaka twende mbio. Moja ni mbio, kasi. Ya pili ni kuelewa matatizo yanayotukabili sisi kama taifa, na kwa maana hiyo sisi kama Mwanga. Taifa kwa malengo ya ilani ya chama na matamshi ya kiongozi wetu Mheshimiwa Magufuli yako wazi. Umegusia habari ya uchumi. Lazima tukazane, tuhakikishe kwamba uchumi unakuwa haraka haraka. Na wenye kukuza uchumi sio mimi mbunge au sio mimi diwani, itakuwa ni umma au wananchi wetu ambao wako katika sehemu hizi. Hawa ndio wanataka wasaidiwe. Huyo mtu mtakayemchagua hapa anaweza kuwasaidia wakapanda. Pimeni, mchague mtu atakayelenga kuinua maisha ya watu wa kawaida kulingana na lengo la taifa. Nilipokuwa mbunge hatukuwa na matajiri wengi sisi, na nilikuwa nazunguka nikisema, jamani, nikipita huko nikasema mtu aniandikie hundi ya shilingi 20 milioni, ulikuwa hupati. Labda sasa wapo, sijui. Lakini tunataka kila mtu apate kipato cha kuelekea uchumi wa kati. Mtakayemchagua hapa awe anaweza hiyo kazi, sio mtu anajigamba, anayetaka yeye atake mambo yenu. Umaskini kuupunguza na kuongeza kima cha uchumi cha wananchi wa kawaida. Mambo mengine ya elimu, ya maji, ya afya, ya usafiri, yote hayo yanaombana na shughuli hiyo. Kwa hiyo mtafakari, mnatafuta mtu wa namna gani? Huyu mtu anaitwa mbunge, mnataka afanye nini? Ningeulizwa mimi wakati naagwa katika jengo hili, nafikiri ilikuwa mwaka sijui gani ule, naagwa kutoka kwenye active politics za wilaya, nilisema Chagueni mwekari. Wapare wanaelewa mwekari. Mwekari ni mtu ambaye kama mzee ameoa wake wawili watatu, yule mama ambaye anamhudumia mzee mara kwa mara mpaka mzee aseme hapa roho yangu ndio pale. Je, mnao hao wekari wa bunge? Lazima mtafute mtu wa namna hiyo amfanyieni kazi mpaka muridhike kwamba huyu ndiye tunamsimika, ni mwekari wetu. Hata mchague mara 5, mara 6, mara 10, aendelee kumtumikieni. Lakini kama hafai, chama kimempeni nafasi kwamba kila miaka 5 badilisheni. Mzingatie hili swala la kutafuta kiongozi ambaye inshallah Mwenyezi Mungu akisaidia akapita vikao vyote hivyo, jina linaweza kurudi. Hatutajua mpaka litoke Dodoma liseme tunamrudisha huyu ndiye atagombea ubunge katika jimbo la Mwanga chini ya tiketi ya CCM na kushindana na wengine wa vyama vingine. Habari nilizo nazo ni kwamba kuna vyama viwili vimeshaamua kwamba vitasimamisha wagombea wao hapa wilayani Mwanga. Wanaweza kunyang'anyana kura. Kama wananchi huko nje hawakuridhika na hilo jina, mnaweza kupoteza. Kwani kupoteza kura nini? Si watu wengi wanaweza kuhama wakasema wameturudishia yale yale na hatuoni nuru kwamba patakuwa na mabadiliko. Watu wanataka mabadiliko ya uchumi, ya maendeleo yanayowiana na mambo ambayo Mheshimiwa Magufuli anafanya.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyutu Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.